Waqala Ibn al-Jawzi rahimahullah, Ibn al-Jawzi Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, i'lam, jua, anna albaba al-a'zama, ya kwamba mlango uliokuwa mkubwa, alladhi yadkhulu minhu iblisu ala nnasi, ambao anautumia sheitani kuingia kwa watu, huwa aljahlu, ni ujinga. Huu ndio mlango mkubwa ambao Ibilisi anautumia katika kuwapoteza wanadamu. Anautumia mlango huu wa ujinga kukupambia jambo ambalo wewe utaona jambo hili lafaa kisheria. Kule kutokuwa na elimu kwako ukaona linafaa, ukaendelea kulifanya, hatimaye Ibilisi yule ashakupoteza kwa yale unayoyafanya. Haupati thawabu, bali unapata dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana huwa mashekhe tunalalamika leo. Ukija ukiangalia mtoto anapewa onyo kwa kupitia shekhe. Vipi anapewa onyo kwa kupitia shekhe? Onyo linakuja pale mtoto anapokuwa anaipenda dini. Anapoipenda dini yule mtoto ikawa ameshikamana na masomo yake ya dini vizuri na anayafanyia kazi vizuri, basi utakuta mzazi au utakuta rafiki anamwambia mtoto yule, wewe wajifanya ni mtu wa dini dini sana, wewe shauri yako, wataka kuwa shekhe uwe kama mtu fulani, ye mwenyewe fakiri, ye mwenyewe masikini, ushekhe utakupeleka wapi wewe? Kuna wakati mmoja shekhe nawasikia wanafunzi, mmoja wa shule, mmoja wa madrasa, anamuuliza mwenzake, we mpaka sasa wasoma madrasa? Akamwambia ndiyo, mi mpaka sasa nasoma madrasa. Ah, sasa hiyo madrasa itakusaidia nini wewe? Anamwambia hapana, mimi nasoma ili niweze kuwa mtu ambaye naifahamu dini yangu vizuri. Akamwambia hapana, afadhali ukasoma shule. Shule utakuwa daktari, shule utakuwa injinia, shule utakuwa. Sasa unaona yule mtoto tayari ashajengwa mawazo na fikra ya kwamba wewe ukiwa shekhe utakuwa masikini, wewe ukiwa ustadha utakuwa masikini. Kwa hiyo leo mashekhe, maisha yetu ni onyo kwa watu wengine ya kwamba wewe usisome dini ukawa shekhe fulani, ye shekhe fulani masikini fukara. Lakini huku kusoma haujaambiwa usome uwe shekhe. Huku kusoma ni kwa sababu ya manufaa yako wewe mwenyewe. Ile ibada leo unayoifanya, kama huna elimu ya ibada unayoifanya, ndugu yangu, ibada yako ni habaa manthura, haikubaliki kwa Allah jalla fi ula. Sheikh Zubadi anasema wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila ambaye anafanya amali yake pasipokuwa na ujuzi na ile amali ambayo anayoifanya, ile amali inarudishwa wala haikubaliwi. Sasa leo ni watoto wangapi wa Kiislamu wanafanya ibada zao na ili hali zile ibada wanazozifanya wala hawana ujuzi na maarifa kwa ibada ile mtu anayoifanya. Kisha akitoka pale ana 100% ya kwamba ibada yake imekubaliwa, huyo anakukuta viatu anakwenda, na ili hali hana elimu, hana ujuzi kwa ile ibada aliyokwenda kuifanya pale msikitini. Kwa hiyo kusoma dini haimaanishi ya kwamba uwe shekhe, haimaanishi ya kwamba uwe shaikha. Hii ni kwa sababu ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho gani? Mtume anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kutafuta hii elimu ya kisheria ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu, awe mwanamke awe mwanamume. Lazima uisome dini yako ili uijue dini yako inakutaka ufanye nini, haikutaki usifanye kitu fulani. Leo maal asafi shadid, kuna watoto wamemaliza 8, kuna wengine wamemaliza 6, wanakwenda form 1. Wallahi maal asafi shadid, watoto wengi watatolewa madrasa. Wale ambao waliomaliza 8 na wale ambao waliomaliza 6 ambao wanakwenda form 1 wengi watatolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu eti hana uwezo wa kuchanganya elimu ya dunia na ya akhera. Ili asiweze kupata shida, asome vizuri elimu ya dunia, anakwenda kutolewa pale madrasa. Mwalimu we bwana, kuanzia sasa wajua mwanangu ameenda form 1. Sasa wakati anaotoka shule na wakati huo wa kuingia madrasa, wakati huo wa kutoka shule anatakiwa afanye homework. Leo anatakiwa aje madrasa, atashindwa kufanya homework. Kesho akirauka shule atakwenda kula kichapo ama atafukuzwa akamuite mzazi. Mimi nitaeleza vipi masala haya? Leo mtoto inakuwa ni baibai, dini yake ndo anaiachia hapo kwa sababu ya dunia. Wallahi, huu ni mtihani sana kwa wazazi. Wapenzi katika imani, maneno haya ukiyataka ya Ibn al-Jauzi, nenda kwenye kitabu kinachoitwa Talbisu Iblis, ukurasa 121 utayapata.